Zuri ambalo unatamani kulifanya unakuta ulifanyi. Mara ngapi umetamani kuacha feki ukashindwa? Mara ngapi umetamani kuacha uzinzi ukashindwa na mke nyumbani mwako? Leo angalia. Ha? Ndugu. Mara ngapi umesema ngoja niache ugoro umeshindwa? Mara ngapi umesema ngoja niache smart ukashindwa? Wangu navutaje hapa. Sasa rafiki yangu usiseme haya mambo kwamba eti nakunanga, hamna. Hayo ni matunda ya mwili najua. Na unahitaji msaada tu ndani ya maisha yako, kwa sababu hakuna mweka gora tena mbinguni. Hakuna mzinzi ambaye ataingia peponi abadan, kwa sababu kule mbinguni hamna dini. Yesu anasema kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 5, heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Sasa utakuwaje safi utaki mtu ambaye anakusafisha roho yako? Sasa ndugu zangu, unatakiwa roho yako isafishike kwanza. Na Mungu haogopi, Mungu haombi kwa dua wala sala. Unajua kuna watu wanasikilizia mwisho wa ibada. Mwisho na mwisho anasema mtumishi wetu tulia, mimi sasa hivi na mambo mengi, yaani kumtukuza Mungu na kumwabudu siwezi, sasa hivi napilika nyingi mtumishi. Subiria wakati fulani hivyo baadaye baadaye. Anasubiria wakati anaenda kukata roho, anaweza kumuita mtumishi akamsalisha sala ya toba. Anasema mimi hata utaniombea tu nikiwa nishakufa.